Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, siasa zinaendelea kushika moto hapa nchini Kenya, huku viongozi mbalimbali wakirushiana cheche za maneno, na ni kwamba sasa mgogoro unaendelea kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM, baadhi ya viongozi wakionekana kumuunga mkono Rais William Ruto na viongozi wengine wakikataa kumuunga mkono Rais William Ruto. Kulingana na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, anasema kwamba wao kama wana ODM wataendelea kuikosoa serikali ya Rais William Ruto na wataendelea kupigania haki za Wakenya. Kulingana na Edwin Sifuna, anasema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanashinikiza chama cha ODM kiweze kujiunga na chama cha UDA ili kumsaidia Rais William Ruto kuweza kupata kura ifikiapo mwaka 2027. Lakini kulingana na Edwin Sifuna, anasema kwamba liwe liwalo, yeye hawezi kubali kufanya kazi na Rais William Ruto. Hebu tuweze kumsikiza tu Edwin Sifuna akiweka wazi mambo haya, ambapo sasa wengi wa Wakenya na wachambuzi wa masuala ya siasa wameendelea kuchanganyikiwa kuhusiana na hatua ya chama cha ODM, iwapo wanamuunga mkono Ruto ama wako upande wa upinzani.
Kuna watu wananiambia ati tukiona mtu kama huyu rafiki yangu Kiborek na wenzake wanasimama wanasema 2027 kura ya Ruto isipotosha watajaza, ati ninyamaze tu nitakuharibia kura ya AU. Wanasema baba, saa hii tukiona unafiki ambao uko kwa serikali, wanasema wachukue hata watoto ya watu wanawashika, hawawaleti kotini, wanapotelea huko, abductions zinazidi, ati SG wako anyamaze kwa sababu nitakuharibia kura ya AU. Baba, watoto wamefungua shule saini wiki 2, serikali kuu haijatuma pesa ya capitation. Wananiambia Sifuna, nyamaza, unaharibia baba kura ya AU. Bishop, wacha kama Mungu atanipiga radi nikufe, anipige tu, lakini vile umeniambia leo nitasimama kwa ukweli. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya. Baba, mambo hayako mazuri hapa Kenya na lazima tutaendelea kuzungumza. Ndugu yangu Kiborek, wewe unasema tupee William Ruto nafasi afanye kazi yake. Akikampeni yeye mwenyewe ndiye alituambia akiweka Biblia chini. Akiweka Biblia chini inamaanisha nini? Kwani unachukua miaka 10 kuweka Biblia chini? Sio sisi tulisema, ni yeye mwenyewe alisema ako na mpango, anajua kazi, akiweka Biblia chini atatatua hii maneno. Kwa hivyo tukimkosoa, tunamkosoa kwa maneno yake mwenyewe. Kwa hayo mengi, mimi naomba huyu Roseline, I pray that Roseline will continue to be proud of the people she has left behind, including members of my party ODM. Vile Bishop umesema, sisi we must stop being sycophants. We must stop being sycophants. If something is wrong, it is wrong. Na mimi sitajiunga na hawa ndugu zetu wengine wa ODM wameingiza mrija ndani ya serikali ya Ruto, wanavuta maziwa.